Kenya Raila Odinga amekashifu serikali kwa kile amesema ni kukiuka mkataba wa maelewano na walimu wa nyanjani. Aidha, Odinga ametaka serikali kulainisha sekta ya elimu nchini ili kuwafaa wanafunzi ipasavyo. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Sekta ya elimu nchini imekumbwa na changamoto si haba, ikiwemo matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka huu, na sasa walimu walioko nyanjani wanaoitaka serikali kuwapa mikataba ya kudumu kuanzia Januari mwakani. Kinara wa ODM Raila Odinga sasa ameitaka serikali kulainisha masuala haya tata ambayo yanaikumba sekta hii.
Employ teachers properly, permanent and pensionable, not on contract. Put proper money in education. And then you also underpay the teachers and overtaxing them. This itself has got consequences in terms of lowering the standards of education in our country. So serikali need to put more money in education.
Aidha, Raila ameitaka serikali kuwajibika na kutekeleza ahadi ilizotoa haswa katika sekta hii ya elimu wakati wa msimu wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
In a few days' time, there's going to be chaos. You don't know how much fees the children are going to be asked to pay. You don't know primary, secondary, you've got 100% transition. You don't know university, you're being told some students will pay, some will pay, some will pay nothing, some will pay something, some will pay full fees. Now you don't know, where's the yardstick? How are you going to know that this child comes from a family where the parents are able and these other ones are not able?
Raila alizungumza alipohudhuria mazishi ya aliyekuwa mwanaharakati wa chama cha walimu tawi la Siaya William Ohonde, ambapo ghasia zilizuka baina ya wafuasi wa chama cha ODM na wale wa Kenya Kwanza eneo hilo. Kizaazaa hiki kilizuka punde tu mbunge wa Ugenya David Ochieng anayeongoza chama cha Movement for Democracy almaarufu MDG alipofika jukwani kutoa hotuba yake.
Make sure that you don't misbehave. Manners maketh man.
Watu kadhaa walijeruhiwa na mali yenye thamani isiyojulikana kuharibiwa baada ya ghasia hizi kuzuka. Viongozi wa eneo hilo wameombwa kueneza amani na kutojitosa katika siasa zinazowagawanya watu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.